Niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Esther Chombo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wangu ni mzuri, alinitendea mambo makubwa. Kwanza nilikuwa nikiugua ugonjwa ambao hata sikujua kwamba nitapona, na kupitia huo ugonjwa ikanibidi niende hospitali, na Mungu akawa upande wangu akaniponya wakati huo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kama si Mungu nafikiri ningalikuwa siko, lakini kupitia madaktari nikaenda hospitalini na kupitia mkono wa Mungu nikatibiwa, na ikaendelea operation ya kwanza. Nafikiri ilikuwa kuna dude ambalo linatoka kwa sehemu ya siri, na dude hilo likanichukua miaka ya kuhesabu, lakini siku moja ikamulika kwamba nikapate kufanywa operation, na nikaanza kwenda operation St. Luke, nikafanyiwa matibabu. Na baada ya matibabu ya kwanza kufanyiwa operation, ikabidi kwamba nikatoka nikaja nyumbani, lakini kukaanza tena shida nyingine. Na hiyo shida ilivyotokea ikaambiwa kwamba kuna nyama nyingine ambayo imemea kwa haraka. Kwa hivyo ikaaminika kwamba nikapate kurudi tena kwa operation mwaka huo wa pili yake. Kwa hivyo nilipoenda kwa operation, baada ya hapo ugonjwa ndio ukaendelea zaidi, na nikarudishwa tena kwa matibabu tena. Baada ya hapo nafikiri kulitoka hali nyingine ya kwamba hata choo kinatoka kwa sehemu ya siri, sehemu ambayo siyo ya kawaida, ni sehemu ya kizazi. Kwa hivyo baada ya hapo kuendelea kutokwa na uchafu huo, na nikapigwa picha na ikaonekana kwamba kuna fluid na flow, lakini haijajulikana inatokana wapi. Kwa hivyo nikaendelea na kuchunguzwa, hatimaye ilinibidi nilazwe hospitali moja ya Makadara, na katika kulazwa huko nikaendelea kulala kwa muda kama wiki mbili, lakini baada ya hapo nikatolewa ward kwa sababu ugonjwa ni kama walikuwa hawajui ama wameshindwa, na nikapewa kutoka kuja nyumbani. Na nilivyoambiwa kwamba nirudi nyumbani, nikasema haya ni kwenda kufa, lakini nikamtumainia Mungu. Na baada ya hapo ndipofika nyumbani, uchafu ndio unazidi kutoka. Ni kila chakula kama ni maharagwe yanatoka na hiyo sehemu, si sehemu ya choo, ni sehemu ya kule kuzalia. Kwa hivyo choo kawa kinatoka na hapo, ni kila sukuma inatoka na hapo, ikawa ni usaha ni hapo, ni chakula chochote ni hapo. Kwa hivyo baada ya hapo ikawa kama wameshindwa watu wa Makadara, walivyonitoa nikaenda nyumbani. Nilivyofika nyumbani, Mungu ni mzuri, nikafika katika kule Bomani Sireme, na nikapatikana na dokta mwingine ambaye anaitwa Dr. Maina, na huyo Dr. Maina akaenda tena kunichunguza, na alivyonichunguza akaona kwamba kuna waya ambazo zimefungwa kizazi na utumbo, hivyo ni kwamba utumbo ni kama umekatika, na ikawa atanilaza tena na kutoa zile waya. Baada ya hapo akanibuku kwamba niende hospitali ya Port Reitz kwa sababu ya matibabu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kulazwa hospitali ya Port Reitz, ilinibidi nipigwe picha na nikaonekanwa kwamba ni operation tena nifanyiwe, na nikalazwa tena nikafanyiwa operation ya tatu. Na nilivyofanyiwa operation ya tatu ikabidi kwamba nimetoka theater, nataka nipande kwa kitanda ili kwamba nikalazwe ward. Basi operation hiyo ilikatika tena, na ilivyokatika tena ikabidi kwamba nilale kwa masiku hapo Port Reitz na baadaye nirudi tena kwa operation ya nne, na nikalazwa. Na baada ya kulazwa nikatoka nyumbani, nikarudishwa nyumbani, nikabukiwa tena operation ya nne. Ikawa ni huo ni mwezi wa saba, maana hiyo operation ya tatu ilifanywa mwezi wa tatu, nikapewa miezi minne, wa mitatu wa nne nikarudi kwa operation ya nne. Na ninashukuru Mungu kwa sababu alikuwa upande wangu, kwa sababu nilipokuwa sasa ninaendelea kutafutiwa date ya kuwa niende kwa operation, Nafikiri nilifika hapo Port Reitz na nikaambiwa operation itafanyika tayari. Nilishangaa, lakini nikamkabidhi Mungu. Nikamwambia Mungu, kama ni kesho iwe, na kama si kesho ni shetani yuko mbioni vikapate kushindwa. Na ninashukuru Mungu maana hata usiku huo ilibidi nipewe wimbo ambao unasema kwamba nitauimba kidogo, unasema usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Ninasikia kumshukuru Mungu nikiimba wimbo huo, maana nilimtegemea Mungu wakati huo nikiwa Port Reitz, na baada ya hapo nikaitwa Esther toka ward, maana siku ya leo si yako, na nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani ndio nikapewa siku tena ya kwenda fanywa hiyo operation ya nne. Mungu ni mzuri, alinitetea, na nilivyofika nilifanywa niko katika chumba cha theater. Nafikiri Dr. Risa alishangaa kwa sababu aliniona mwezi wa 3 nilikuwa hapo na mwezi wa 7 nimerudi hapo. Kwa hivyo akashangaa mpaka akasema, ah, huyu sijui nifanye nini mpaka mama huyu niokoe maisha yake. Nikiwa nimelala katika kitanda cha kutayarishwa kufanyiwa upasuaji. Nafikiri nilimjibu nikamwambia, Mungu atakutia nguvu na utanitibu, nitatoka salama. Na Mungu akaingilia kati, na kupitia hiyo Bwana akaingilia kati na nikatoka nikiwa salama. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Napomtegemea Mungu hakika hakuna kisichowezekana. Tumtegemee Mungu kwa kila shida, Bwana atakuwa upande wako. Kwa hivyo kupitia hiyo basi ninamshukuru Mungu maana hata sasa ni mzima. Ndio maana nimesema wacha niweke shukurani, na shukurani ya muda mrefu, lakini Mungu hivi leo ameifanya kupitia msaada ambayo imetokana mbalimbali kwa watoto wangu kutoka makanisani. Nimeona msaada wa ajabu, na kupitia hiyo shughuli imeondoka kwa hali ya amani na ufanisi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo imekuwa siku ya ajabu. Sitaweza kuendelea zaidi. Ninashukuru Mungu kwa hiyo. Wale wote waliotoa msaada kunisaidia hata nikiwa hospitali, nimesema asante. Maana kuna hata Compassion, kuna makanisani, Pefa Church, mapasta wengi walikuwa pamoja na mimi mpaka ufanisi wa matibabu hayo, mpaka leo ni mzima. Hata Kansela Nzaka akiwa na yeye mojawapo wa kutoa gari yake kwa sababu ya mimi kubebwa kwenda hospitali nikirudishwa, mpaka nilivyoweza kupanda kwenye pikipiki kwenda mwenyewe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hiyo, maana ametenda ya ajabu. Tumtegemee Mungu maishani mwetu, nasi tutakuwa salama. Mbarikiwe.
Sisi hatuzijue,